It's your boy hapa, naitwa Jeff Msoi. Manze, kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu, please, I will appreciate. Make sure una subscribe na wacheki na third eye, una get. Najua you might not like what I like, but I will never like what you like. Fuck your opinion. It is not that serious. Make sure you subscribe. I will appreciate. So yeah, here once again ni Msoi hapa Jeff. Okay, one of the things zenye naweza sema, I wish I knew kabla nianze YouTube. Sitaki u make that mistake kama yenye mi nilimake. Unacheki? So kama unaanza YouTube, usiambie wasee unaanza YouTube channel. Don't, please, don't. Kwa sababu wengi wao watakuvunja moyo, wako like, mazee, unajua YouTube, for you to get paid by YouTube, unajua lazima ukuwe na this amount of subscribers. Mind you, hawa wasee pia hawajaanza hata kuanza anything for their lives. Unacheki? Mtu ambaye unaweza sikiza advice yake ni ule msee already ako na YouTube channel, anajua, oh, okay, how is this journey, how long is this journey? Kwa sababu I regret mazee, I ended up telling my family mazee, I'm starting a YouTube channel. Na I mean, not all their opinions were positive. I mean, kuna watu wamesema pia ni stories za jaba. So early in advance nataka niwashow, don't make this mistake sababu wengi watakupatia lame excuses, unajua ni aje, you must find other things to do. Okay, but how are you making sure that you are supporting me as a small YouTuber ama ni msee ambaye ana grow? Kwa sababu ukianza kuambia wasee unaanza YouTube channel, mostly utapata expectations zao zitakuwa ziko juu wakitaka uwapatie certain content. I mean, mtoto leo azaliwangi leo na atembee leo na akule leo. Lazima kuna some gradual change. So unapata uko under pressure kuwa prove wrong kwa sababu most of them walikuambia ni stories za jaba. I mean, please, if you are starting a YouTube channel, please don't end up telling your family members or your friends. Let them find by themselves. I mean, itakuwa ina sound vifiti ile time nakuja kunotice, ala, mazee, ulianza YouTube channel, ulianza lini? Eh, ulianza YouTube channel lini? So utapata imekupatia ile, I mean, wakati pia miti zina grow, si mnaelewa, hakuna mti inasemanga mazee ina grow, ha? Waga unaamka tu unapata already a tree has grown, unacheki? So mi ni kitu nimelearn kuwa, man, for you to thrive in this shit called YouTube, lazima kwanza jihumble, humble yourself and I mean, nobody starts with 1,000 subscribers. You only start with one subscriber. Na no one starts with 1,000 views. You are the first person who views your content once you upload it. View ya kwanza waga ni yako. So mi naweza sema kama unaanza YouTube channel yako, usiambie wasee na usikue in a hurry, but make sure you are consistent. Your consistency ndio inakuweka kwa game. I mean, mnajua, all of you mnajua ile time Kibe aliendaga majuu. Kibe YouTube yake ilikuwa inafanya vipi? Kwa sababu gani? Alikuwanga consistent. Alikuwa na upload daily. Na I mean, enda kwa YouTube channel ya Jalango, Jalango MP, Jalango TV, uangalie. Also, I mean, sometimes ukicompare your small channel na those bigger channel utapata si wewe peke yako, utapata kuna sometimes pia huyu is a bigger YouTuber na kuna some of his big videos zenye hata hazijafika 50 views for like one year. Na wewe unaweza upload hii video moja na within one day upate hata 30 views. Na try kumaanisha si video zote zinakuwa suggested kwa zikuwe watched, na si kila video inafungua mlango. Mind you, ni video moja tu inaweza blow. Kama mimi, Mimi kuna video moja nilifanyanga ya Willy Paul. So I think inaelekea 20K views, 20,000 views, na ingine ya Nadia. Ni kitu pia nimelearn ni if you want to gain more subscribers, it is good, hata kama utatafuta do ama utatafuta msee unaweza fanya collabo na yeye, msee unaweza mvisit ama anaweza kuweka kama reel kwa his Insta stories. I think inaweza kupush so much kwa sababu already huyu msee ako na traffic, sio kama una understand. So huyu msee hata ukimchota ngiri tatu, ngiri tano, whichever way you will end up agreeing, utapata amekupush ahead. So mind you, I'm 200 plus subscribers na ile video ya Willy Paul I think ilinipatia some subscribers. That's why you see most of the content creators wana running kwa wasanii, because msanii ukiangalia page yake ya Instagram ako na followers like, let me talk about Willy Paul ama Bahati, they have a bigger traffic, unacheki. So hiyo traffic yao ukipata kama umemfanyia interview, I mean there is nothing he is gaining per se, but pia ana gain, unacheki, kwa sababu ile ndo wanafanya advertise. That's why you see most of the musician, I had YY saying the same thing, akisema musician wengi si ati wanaendanga wana show up kwa shows ama events juu ati they have nothing to do. No, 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 it's part of marketing, kwa sababu ile time content creator kama mimi nitaenda kule, ile time content creator kama mimi nitaenda kule, utapata maybe I will hook up ama nitamsimamisha kwa red carpet ubonge naye. So unakumbuka time ya Eve na akiwa na Trevor, so unapata ile kitu amesema kama ni point ina make sense, unapata inaenda viral ama inafanya ile grow ile channel ya maybe Eve ama whichever he or she is, unapata pia watu wanakuwa na attention ya by that Willy Paul made a very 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 important point. So unapata inakukeep kwa relevant, unacheki, unakuwa consistent sababu we grow by building each other. So it is good. I think doing interviews for the bigger celebs, I mean, it has been a very, very, very usual thing for content creators, but I think haijapitwa na wakati. Eve used to do it the right way, but don't know what happened. But nothing is new under the sun. Kitu nimekuja kurealize ni hiyo. Na I mean, there is no any other life. And pia one of the things, I mean, too much editing pia inafanya wasee waacha kuwatch some of the YouTube channels za wasee, kwa sababu people want real and very unique raw video. I mean, that's the word, raw video. I mean, ukisikiza, I do sikiza Scar Mkadinali, the real raw and rare. Hawa wasee hakuna editing wanafanyanga. They just do podcast yao wanabonga, then after that wana upload. So wasee wamefocus sana, wameacha story. I mean, AI najua iko inasaidia wale ambao wanaweza saidika per se, but I would rather have an edited video yenye ina speak more to my audience, kwa sababu at long last itafika place. I mean, ndio maana unaambiwa usianze kuinvest sana kwa usianze ku dig your pocket so much ukisema, "Oh, I need the best camera." Mind you, natumia phone yangu, it's a Samsung 05 S, and I think it has a good view per se, unacheki. So naweza sema ni kitu poa kama uko na uwezo wa kubuy hizo vitu na utakuwa umestrain, ni kitu poa. But the thing is, kitu nimekuja kuunderstand ni YouTube inataka time na it is not a matter of ati kuupload. I mean, before you shoot, think of an idea, analyze the idea and make sure you are not shooting from hurry, na make sure it's something you personally unaweza penda kuwatch. Shoot something yenye wewe personally Unaweza ambia mtu aende a watch, unacheki, na si lazima umwambie subscribe. He or she will end up subscribing. So hiyo ni kitu nimelearn na yeah, ni journey, ni journey. Lazima kukuwe na that growth ya pole pole. Eh? Ndio maana unaambiwanga it is good, most of the rich people unasikianga wakisema it is good to grow gradually rather than ufanye fanye biashara and then where you become successful. I mean, hii ku grow gradually utapata kuna ups and downs, you'll end up learning on the way, unacheki. So I think na make sense na unaweza relate to what I'm speaking about, sababu YouTubers man, YouTube per se it is not easy for you to get monetized. You must work hard. Lazima ujitume, hakuna kubahatisha. Lazima umake sure una upload videos. Eh? I don't know how you are thinking. I mean, let me know in the comment section. Unapatanga, I mean, Kibe used to upload a lot of videos. I mean, at a go unaweza pata video ameachilia kama video kama tano. I mean, chenye naweza fikiria ni alikuanga na ukiona mzee amenunua Mercedes S550, alikuwa vizuri. But mind you, unajua Kibe amekuwa majuu. So CPM ya majuu iko juu. CPM ya majuu iko juu kwa content creation. So yeah, hiyo ndio kitu naweza sema. Na kujituma ni kujituma tu. Alafu usitake leme kama ni interview, kama it's a vlog na it needs money. That's why nakwambia make sure kwanza you know what you want. No, I mean that's not the correct word. Kwanza don't be using money kwa sababu your YouTube has not yet even started paying you off. Usianze kutumia do ukirusha mahali ambapo unajua bado haijaanza kulipa. Okay, you might be having a business. Kama uko na business unajua you are supporting your YouTube, it is a good idea. But the reason nasema hivi ni you should be investing in your back into your business when your business starts giving out profit. So unajua YouTube ijaanza kulipa. Eh? Usianze kuanza kulipa wasee wa interview. Usianze kwenda kutafuta mahoteli uingie ndani mspend do ndo interview msee. Ah ah. Tafuta tu mahali, kuwa creative, tafuta mahali, take a seat, kama ni forest, kama ni nyumba fulani hapo nje, make sure hakuna noise, you interview. I mean, Eve used to do the same thing. Kwa sababu una do ya kuingia kwa hoteli watakuwa kwa like no, this we don't allow, in this place we don't allow people, lazima ununue kitu so that enyewe ikue ndo interview msee. I mean, utapata most of the time uta end up digging so much in your pocket. Sababu kuna msee alinipatianga story ya they used to shoot content with one of the guys, but the guys alikuwa mzuri kwa sababu walikuwa wanapika kwake after content nini. Then I was like, I mean, it is not the right thing to go by, but I mean, you can see my view. View yangu is not that ati iko fiti hivyo, but you can clearly hear the message I'm trying to put out. So naweza sema to build a household name is not that easy, man. Si rahisi. Na pia ina depend. Ukiangalia Crazy Kennar, kina Vinde, ukiangalia kina Jok, anaitwa nani, Jingli, si somebody, huwa kuimitate wasanii. No, the people you are starting with are not the same people you are going to be with long time. Kwa sababu some of you itafika place you will outgrow them or they will outgrow you. Ama obvious ni kitu poa kama unaanza channel, tuna grow one another, we end up growing one another. Si ati una grow channel wewe una spin mandai, sisi bado unatuita, hakuna mtu unataka a prosper kwa game ya content. I mean, all of us, kama unafanya content na una work na wasee, it's a goal. Kila msee akuwe na channel yake, kila msee agrow. So yeah, I think Hizo ndo vitu nimeona, hizo vitu ndo nimelearn when you are starting YouTube channel. Na kitu sijui kama nyinyi mnaangaliaga kama hujakuwa monetized, man. Kila time ukiupload video yako, I mean, naangalia kama macho yangu, man. Ukiupload video uko like, ah, sasa nimeupload video kama nne. Okay, napata views kama 50 one day, lakini hakuna msee ana subscribe. Please make sure you subscribe to my YouTube channel kwa sababu mnani motivate nikiona mmesubscribe. Imagine this year, if it is possible, huh? Make sure to tell your friend to tell a friend that you subscribe to my YouTube channel. I mean, tuna grow by supporting each other. Unacheki, ukipitia hapo ukiwatch hii video, usiwache kusubscribe. Usiwache kusubscribe. Ukiona hii video tu kama una watch, subscribe. Hata before we watch, kama umeiona tu subscribe. Eh? Najua huwezi relate, lakini ukianza channel yako ndo utajua mambo si rahisi. But now that we started it, man, we are going to hit it no matter what. Tunaifanya vile iko. Sawa? So make sure una subscribe kwa his YouTube channel and itakuwa best, itakuwa fiti. Na mi nikigrow pia una grow, nikigrow ile content yangu nafanya pia wewe una grow. Unapata maybe utaona journey yangu utabambika na pia utaanza YouTube channel. And don't, most of the time don't listen to what people say. I mean, nothing is very hard and we are human beings. Na nothing starts from the top. Always everything starts from chini hapa. So yeah, usiseme utaanza YouTube ati una camera. No, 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 no. Start it. Usiseme utaanza YouTube kwa sababu una the mics, Bluetooth mics. Ah, mi si sina na mnanisikia. Start it. Si lazima sina la pia kuedit. See, just put the content, put your content in the phone, flip your camera, record without waste time, upload. Think of another idea. Shida ni kufikiria an idea then you end up not writing it. I mean, kitu nimeona ina work ni let me the idea of just spoken right away ni kama hii yenye na shoot imekaa mtu imekaa, nikasema hakuna time, najua nisipo record nitasahau. But the good thing ni you end up recording. Record, just record. We record, itakupatia ile time ya hiyo motisha ya kuupload. So I have much to say, but I think hiyo ni enough for today. So usijali the view nini nini, the message. I mean, si umeona Kai Cenat saa hii, eh? Huyu mzee hawaedit hata I mean, wamejenga jina. I mean, it reaches, unajua the good thing na kuupload bila so much editing ni the advantages. Hata ukiangalia Maro, kina Dee Mwango, kina David Junior, these people just upload the video the way it is. Hata thumbnail wanaangalia tu what will be on the video, in the video, and then wanapiga tu picha bala so much CapCut nini nini. CapCut inasaidia, but mind you, uko place maybe network ni noma, na hii kitu inataka so much network ku upload, unataka pia ununue bundles za kuupload, na sometimes hii kuupload ina take time, man. So the thing is, use what you have, use what you have for you to learn pole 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 pole.